Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kubwa ambalo unalikuta kwenye banda hili ambalo ni wajasiriamali wa kina mama ni kwamba kuna bidhaa za aina mbalimbali. Ziko bidhaa katika mfumo wa vyakula pamoja na vinywaji, lakini kuna mfumo wa bidhaa nyingine ambazo si vyakula, kwa mfano mavazi ya kila aina na vitu vingine vya urembo kwa ajili ya kina mama na kadhalika, viko vingi tu. Lakini unaona kabisa kwamba kumbe inawezekana. Kundi hili la kina mama kwa fani zao hizi mbalimbali tulizoziona humu, wakisaidiwa, wakapangwa vizuri, wakapata watu wa kuweza kuwainua kwa maarifa zaidi, watakuwa na mchango mkubwa sana. Kwa maana moja tu, kwa upande wa vyakula, wanaozalisha wako vijijini, wanaolima korosho, wanaolima mazao mengine kama ndizi, si vitu gani, wako kule, lakini wakati mwingine soko nao wanakuwa wanapata shida. Kundi hili ambalo limeingia sasa kwenye uthaminishaji wa mazao yao, maana yake ni kwamba kwao inakuwa ni soko la uhakika, na hizi bidhaa sasa zinapata walaji, kwa sababu tuko katika mazingira ya kuweza kubaini walaji kwa urahisi zaidi. Kwa mchango wake ni mkubwa sana. Ila sasa mimi nachoweza kuomba tu hapa sasa kwamba pengine huko tunakokwenda, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuja na mpango mzuri sana wa namna ya kukuza uzalishaji wa mazao ya chakula, lakini si kwa maana ya kuzalisha tu vyakula, lakini pamoja na kuongeza thamani ya hayo mazao. Na utaona mpango ule umelenga vijana ambao utakuta wavulana na wasichana, lakini kwa makusudi akasema na kina mama. Kwa hiyo hawa ni wale ambao kwenye kundi, hawako kwenye kundi la wale vijana. Hawa ni wakina mama watu wazima, wengine wanajitegemea, wengine nini. Lakini ni kwa sababu nilipotembea humu naona faraja kwamba kuna kazi ambazo wanazifanya ambazo wengine ukiniambia mimi nikafanye chakula kwa mfano cha kutengeneza unga wa lishe ule, mimi nitakwambia siwezi. Lakini mama anaweza na ana sababu nzuri, kwa sababu kazi ya kulea yule mtoto kwa sehemu kubwa, asilimia kubwa ni mama, na anatamani mtoto wake akue akiwa na virutubisho stahiki. Kwa mimi nadhani ni banda moja muhimu sana, lakini tumeshazungumza mambo mengi na Mheshimiwa Mama Messi ambaye ndiye mmoja wa viongozi katika taasisi kubwa. Tuone sasa katika huu mradi mpya wa Mheshimiwa Rais, wapi kundi hili la kina mama linaweza na lenyewe likaingia likatoa mchango wake. Maana wameita Kiingereza building better tomorrow. Lakini makundi walengwa wawili, vijana na upande mwingine akina mama. Unaijengaje kesho yenye matumaini? Kwa hapa nilipopita, wala sio hiyo tu, nimekuta hata vinywaji vingine vyenye mfumo wa mvinyo, lakini vinatokana na mazao ambayo si nyuki. Aloe vera nimekuta iko pale, wakaniambia sio na mazao mengine mengine hivi, lakini hiyo ni moja wapo tu. Lakini hili la nyuki ambalo umelitaja, mimi kwangu mimi naiona ni kwa sababu ni fursa kubwa sana. Mazao ya nyuki kwa ujumla wake yana faida nyingi sana. Asali kama asali ina karibu virutubisho vingi ambavyo huwezi kuvipata katika mlo mmoja. Lakini kwa kula mlo mmoja tu, ndio maana nilikuwa napenda kutania sana, yaani usipopata kijiko kimoja cha chai chenye asali, umejinyima vitu vingi sana. Lakini sasa hivi unaweza kutumia asali. Sasa hivi tunavuna mpaka ile wanaita chavua, ile pollen. Ni chakula kizuri sana, unaweza kukitumia vizuri sana. Wasomi wamemaliza vyuo huko, wamekuja na maarifa mengine, wanatuambia kuna maziwa ya nyuki. Mimi mwenyewe ilibidi niulize ndio nini? Wakaita inaitwa royal jelly. Sasa ukienda tu ka Google kwenye mifumo yenu itakwambia humo ndani kuna vyakula vya namna gani. Sasa hivi inaweza kupatikana na vinauzwa. Naona? Lakini kutana na wasomi hawa sasa hivi, unajua wanahangaika, wanavuna sumu ya nyuki ile ambayo wewe akikuchoma hivi unapiga kelele. Wao sasa hivi wana uwezo wa kuitoa. Sio kwamba namuua nyuki, wao wanachofanya tu wanamtengenezea Hali fulani hivi ambapo anaonekana amekasirika kwa sababu amekumbana na kitu fulani. Kwa hiyo anamwaga ile sumu. Waswahili wanakuja pale, wao wanafanya ni kuikusanya, anaweka kwenye kachupa. Sumu hii inatafutwa, utafikiri shilingi ya mwambo. Wataalamu wanahangaika nalo sana. Kwa nini? Kwa sababu yako mawazo yanayoonyesha kwamba sumu ile pengine inaweza kuwa ni suluhu ya magonjwa kama kansa, okay? Magonjwa kama ukimwi na mengine sugu haya maina mbalimbali. Ile sumu ya nyuki tu. Kwa tafiti nyingi sasa zimeelekeza nguvu kwenda huko. Kwa hiyo unamkuta mdudu huyu si wa kupuuza. Ni vizuri tukaenda naye na tukamkuza vizuri. Uzuri wake bibi, nyuki wala hata mama anaweza kafuga.
Kwa wito wako kwa wataalamu.
Wataalamu tumezungumza nao na wanavijua vizuri sana. Tunachohitaji hapa ni wataalamu kutumia muda wao wa kutosha kutoa elimu kwa Watanzania kwa ujumla, watu wazima na vijana kwa ujumla wao, kwamba mdudu huyu ana fursa nyingi. Lakini upande mwingine bibi, mimi na wewe tutakuwa tumesoma soma kidogo iko kwenye somo la biolojia, walituambia hivi, hewa safi ile oksijeni ile inazalishwa na majani ya miti. Mimi nikipumua hewa ile, ninapotoa ninatoa hewa chafu. Chafu ndio inachukuliwa na majani ya miti na nini na nini, ikipumua na yenyewe inatupa hewa safi. Kwa hiyo Mungu alitengeneza utaratibu, ameumba kila kitu na ametupa majibu. Lakini siri yake kubwa ni kwamba hiyo miti yote mnayoiona huko kwenye mahifadhi na nini na nini inatokana na kuzaliana, si ndio? Lakini kwa njia gani? Kwa utakuta sehemu nyingine ni mbegu zimedondoka za mti fulani, mbegu imedondoka, lakini mchavushaji mkubwa wa mazao haya ya misitu nyuki. Maana ndiye ana uwezo wa kutembea karibu kuua lile ua lile, yeye anatafuta chakula chake, lakini anaacha vile vile mbegu nyingine ambazo zinasaidia kwenye pollination. Na kwenye mazao tunayo kula ya vyakula haya mengi kabisa, nyuki ndio mzalishaji.
Mwisho, TWCC wamekuwa ni mkombozi mkubwa kwa kuwasaidia wanawake hasa wa Kitanzania kuhusiana na shughuli zao za kijasiriamali. Nini kifanyike katika kuisaidia taasisi hii iweze kuwa nao ni taasisi inayojulikana ndani na nje ya nchi?
Hapo kitu kikubwa kwanza ni kupata ndani ya kundi lenyewe la kina mama hawa kwenye taasisi yetu hii, lazima tupate sasa, fanyike jitihada kubwa, patikane wakina mama wenye uwezo wa kuweza kusimamia vizuri chombo hicho, na kwa bahati nzuri mnao. Mama yangu Messi hapa alikuwa mkuu wa wilaya na mimi namjua vizuri sana, naona. Kwa hiyo nilipoona ametumbukia huku nikaona ehe, wamepata chombo kingine kizuri zaidi. Lakini kwenye kundi lao wako viongozi wengine wamestaafu wamo. Kwa hiyo kwa upande huo mimi sina mashaka, sina shaka hata kidogo, isipokuwa tu tunachohitaji sasa, na nimemwambia kwamba tumieni mwanya huu ambapo kiongozi wetu wa nchi amekuja na programu hii nzuri sana ambayo inaunganisha vijana upande mmoja, akina mama upande mwingine. Nikamwambia hebu mjitafiti muone wapi tunaweza na sisi tukapata mpenyo, tutoe mchango wetu katika maendeleo ya nchi yetu, jambo ambalo linawezekana kabisa.
Naitwa Mercy Sila, ni mwenyekiti wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC, na tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba na tumewakaribisha wanawake kutoka mikoa yote kuleta bidhaa zao ili kuonyesha, lakini pia kutafuta masoko na kutafuta kujifunza zaidi pia kutoka kwa wenzao.
Kitu gani ambacho unachojivunia hususan katika wanawake kama hawa kutoka mikoa mbalimbali wameweza kushiriki kuungana kupitia taasisi hii?
Kwa kweli kubwa ni kwamba wanawake kwanza wana moyo na wote, kwa sababu sisi TWCC tuko kwenye mikoa yote, kwa hiyo wanatufahamu na tumekuwa tumewafikia mpaka kule ngazi ya chini. Kwa hiyo wanatambua shughuli tunazofanya, lakini kwa sababu ni washirika wetu na ni wanachama wetu, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kupata taarifa. Kwa hiyo walipopata taarifa hizi kwamba kuna maonyesho, kwa kweli wanawake wengi wengi sana walipenda kuja kuonyesha au kushiriki kwenye maonyesho. Actually wengine imebidi tu wako kwenye mabanda mengine, lakini TWCC kwa kweli wanawake wako wengi kwenye maonyesho haya.
Mheshimiwa Pinda ametembelea kwenye banda hili na amejionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na wanawake hao ambao wameungana ndani ya TWCC. Kuna wito ametoa hasa kupitia taasisi yako. Nini ambacho utakwenda kukifanya hususan kwa uunganiko wa wanawake hao, hata Mheshimiwa Rais aweze kuweka fungu la kuweza kuwasaidia kupitia taasisi yako?
Kwanza kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi wenyewe wanawake tunajivunia, na kila mahali ninaposimama huwa nasema kwamba mazingira ya biashara yameboreshwa, lakini pia wanawake tumepewa nafasi kubwa, na kwa sababu wanawake ndio tunachangia sana kwenye uchumi wa nchi katika zile tunasema taasisi ndogo ndogo au biashara ndogo na za kati SMEs, ni 54% ni wanawake tunazalisha huko. Ukiangalia kwenye biashara za kawaida, lakini pia ukiangalia zile biashara za mipakani, wanawake tunachakarika mno. Kwa hiyo sisi tumepokea kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba nguvu ziweke kwa vijana na wanawake, na sisi wa Mheshimiwa Pinda kwa alipokuja hapa leo ametushirikisha na amesema yuko pamoja nasi. Yeye ni mlezi wetu, TWCC ni mlezi. Kwa hiyo ndio maana leo amechukua nafasi ya kupitia na kutupa maoni kadhaa kwa kila alikokuwa anapita aliweza kuwaelimisha wanawake. Lakini kubwa sasa tunaangalia picha kubwa, ni wapi sisi kama TWCC sasa tutawaunganisha wanawake, tuweze kuwaunganisha wenyewe kibiashara, lakini pia tuweze kuweka minyororo ya thamani. Tuwatafute wakulima, maana wengi hapa unakuta ni wazalishaji wasindikaji. Kwa hiyo tunatafuta wakulima tuweze sasa kuunganisha, tuweze kuunganisha mnyororo wa thamani na pia kuwaunganisha wanawake wawe wamoja, waweze kukua, wengine waanzishe viwanda kwa pamoja, kama washonaji waanzishe eneo la kushona kwa pamoja, ili kiwe kabisa wanatoa kwa ajili ya biashara na masoko yapo, na tukizalisha kwa pamoja soko linakuwa linaaminika. Kwa hiyo hilo ametuelekeza na sisi ameshatukaribisha tuwe pamoja naye tuweze kujipanga vizuri zaidi, na sisi tuko tayari na tumemshukuru sana kwa hilo.
Wito kwa wanawake ambao hawajajiunga na taasisi hii kwa kupata manufaa.
Kwa kweli tunawakaribisha sana sana sana. Sisi sasa hivi kwa kweli watu wanatutafuta. Ukikutana, jamani nitaingiaje nami nitajiungaje? Kuingia sio kugumu. Ukiingia kama mwenyewe unalipia shilingi 50,000 kuingia, 25,000 kila mwaka, si ngumu. Ukijitahidi utapata. Na ukiingia sasa unaunganishwa wewe kwenye masoko. Sasa hivi tuna soko linaitwa iSoko. Hilo bwana, wewe bidhaa yako unaingiza kule kwenye mtandao dunia nzima inasoma.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.